Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga? Ah, wale mnakuja nyumbani, especially mahali niko, wale unaniita so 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 ang'oa so so. Hizi ndio rules and regulations za kukuja hapa nyumbani. Kitu ya kwanza, choo inaendangwa na mtu mmoja mmoja peke yake. Choo. Kitu ingine, hakuna kulisa tissue. Tissue iko hapo karibu imemea. Yetu ni organic original tissue. Secondly, TV. TV. TV hakuna kuwasha mchana. TV inawashwa wakati watu wanaona news. Asubuhi mapema, alafu hiyo ingine tunafungulia TV usiku. Iwinjo? Hiyo tumeweka tick. TV ni jioni. Nikipata burukenge inaona TV chini, nitakuchapa na nikurudisha kwenyu Nairobi. Hapa stima hatupewi na Kenya Ken. Ang'o? Iwinjo? Awinjore. Hiyo ni tunakula after umeenda wapi? Kwa shamba. Asubuhi saa 11. Make sure, make ang'owa, make sure umeenda kwa shamba ndio unakuja kulisa uji, chakula, ang'o, chakula inakuliwa na mtu anafanya kazi. Hapa hakuna cha bure. Ati unakula unakaa una watch. Una watch, una watch ya nani? Una watch ya nani? Kuna baba yako ameweka hapa. Nyanya yako ni nani? Si ni mimi? Mimi nasema vitu hapa vile inafanywa hapa nyumbani. Ukifika Nairobi sawa. Hapa hakuna choo ya kuflush. Una choo yenyewe ni ntu, nisisikie soso. Nimeenda choo na sioni. Unaona nini? Unatamani uone ile kitu inatoka nyuma. Satani. Ukikuja nyumbani nyenyekea. Nyenyekea kwa soso, nyenyekea. Satani. Hii maneno ya chama inanisumbua. Sasa Mama Kamau kutoka wakati alitoa 200 na tulisema kila wiki 200. Mama Kamau ametoa only one time, na hii ni mwezi inaenda kuisha. Hebu ngoja kwanza nimpige. Hata ni yeye anapiga. Kwani imejaa namtafuta. Hapa ni nyumbani lakini smartphone lazima nitumie. Ujaluo ni gharama. Halo. Mama Kamau. Hata ni kama umejua nilikuwa nakupigia. Yaani hapa kwa hii page leaf, page leaf yako. Naangalia napata yaani chama umetoa mara moja peke yake. Mara achiel. 200 peke yake kwa mwezi. Yaani hata huwezi angalia ukuje uniambie ati sijui nini. Eh. Ati kumekuwa na shida ya pesa. Disemba. Sasa juu ni Disemba hutaki kutoa nini? Kwani the whole of the year kutoka Januari mpaka saa hii bado tu hauna hata kitu umesave. Sasa hii ndio ungekuwa ukikula pesa yako ya kusave. Je, nade? Yaani mpaka Januari 2026 unajua hakuna kitu utapata. Wakati tunagawa pesa ya mchele, wakati tunagawa vikombe, wakati tunagawa keti, unajua hakuna kitu utapata. Sasa 200 naweza nunua nini? Mia ria inanunua nini? Sasa haba na haba hujaza kibaba, lakini wewe hutaki kutoa pesa, hutaki kutoa kitu yoyote. Unataka wengine. Hapana, si ati nakusomea Mama Kamau. Mama Kamau, heshima yangu na wewe ni heshima ya maana, lakini kama ni biashara, ni biashara, ni biashara, ikae tu biashara. Iwinjo? Biashara ikae tu biashara, sio ati wengine wanatoa, wewe unakaa tu unadhani mimi ni mjinga. Nilienda shule, nilienda kusoma, eh? Hapana, hapana, vitu ifanyangu hivi, eh. Unafaa unajua mshahara yako inakuja mahali fulani, unakuja unatoa pesa ya chama, unatoa rambira, unakuja unasema pesa itakosa. Sita unilioni uko na kuku, uza kuku, mayai, uza kijogo moja, toa chama, hiyo pesa itakuja kusaidia. Iwinjo?
Awinjore. Ah. Eh, sawa. Widhi na kũu kama mama Kamau. Eh. Na kũu njoke njoe igĩrĩ. Unajua kuyu ni tamu na ni ngumu. Eh, si wanasemanga ati hapo nyuma unasemanga thende. Thiĩ na kũu thende. Eh. Lakini Kikuyu ni tamu. Ni tamu hata kushinda Kijaka. Ati na hau nyunjure. Oh, mama yangu. Eh.